Heri heshima na enzi yake, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima,
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako,
oh, enzi yako.
na enzi yako.
Heri heshima
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
sasa, oh, na heri heshima
Heri heshima na enzi yako,
Bwana,
na enzi yako,
enzi yako.
na enzi yako.
Heri heshima.
Heri.
Kama tulivyokubaliana, tunataka tuanze maombi ya ardhi na eneo. Kama umekuja na udongo, shika udongo wako. Shika huo udongo. Tunasemesha, jana nilishasema kwa sitaki nirudie tena vile vipengele, lakini tuliona ardhi inaweza ikaambiwa na ikasikia. Hata kama hauna udongo, utafanya tu kwa imani. Maombi hayana umbali. Si ndio? Si ndio? Tutaenda kuomba kwa imani. Tutasemesha ardhi. Inawezekana una eneo lako unatamani kujenga, lakini unapata upinzani wa kujenga. Lakini kuna wengine inawezekana mna kesi za ardhi, mna kesi za viwanja, umezulumiwa. Tukisemesha ardhi inasikia. Inasikia. Tuliona kwenye kitabu cha Yeremia anasema, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba hatafanikiwa siku zake zote, na uzao wake pia hautafanikiwa. Kwa unaona kumbe ardhi inaweza kaambiwa wasifanikiwe au usifanikiwe. Sasa hata kama ni wachawi wameambiwa, wameisemesha ardhi isifanikiwe, tunalo neno la Mungu jioni ya leo. Wanaoamini waseme amen. Lakini kwenye kitabu kile cha Isaya tulisoma jana, anasema Bwana anaenda kuumba jambo jipya, Yerusalemu mpya. Anasema hawatajenga nyumba wakakaa watu wengine. Anasema tutajenga nyumba na kukaa ndani yake. Maana yake unatakiwa ujenge nyumba hiyo na ukae kwenye hiyo nyumba, usife kabla hujakaa kwenye nyumba yako. Wanaoamini waseme amen. Maana unataka tujenge nyumba, sio tuwajengee wengine. Tujenge na tuishi kwenye hizo nyumba. Lakini pia anasema mtalima mizabibu na kula matunda yake. Maana yake ardhi inapotoa mazao, zile baraka tunatakiwa tuzile, sio tunalima afu anakula mtu mwingine. Na tafsiri ya kulima si tu swala kulima shambani, lakini unapofanya kazi, ufanye kazi ule matunda ya kazi yako mwenyewe, asile mtu mwingine. Wanaoelewa waseme amen. Na kama uko hapa unakaribia kustaafu, ninakuombea usife kabla hujachukua kiinua mgongo. Yaani unatakiwa unazeeka, unachukua chako, unakula, sio unakufa afu anakuja kula watoto, si mirathi. Hamna mirathi hapa. Kila mtu atafute vya kwake. Wanaelewa aseme amen. Wanaelewa aseme amen. Na hii ni vita, kwa sababu unaweza ukafanya kazi miaka 40, ule mwaka 40 ambao unastaafu ndio unakufa. Afu watoto ndio wanakuja kuchukua mirathi, afu wanagombana, hawajapata shida kuhenya kutafuta, wanagombania vya hamna mtu atakaye kula vya kwako. Atafute vya kwake. Punga mikono. Si mmesomesha? Watafute vya kwao. Mzee Maarifa, Yaani jua limezama sasa hivi yetu ndio Mungu anakuchukua. Baba unaenda kustaafu na hela unachukua na kinua mgongo unakula taratibu na mama. Sasa tuisemeshe ardhi. Na tuisema inawezekana ili eneo pia lilitangulia, waliotangulia waliachiliaga maneno, walitamka maneno. Inawezekana kuna madhabahu zao, kuna uganga walifanya, kuna uchawi walifanya. Inawezekana kule unakokaa, eneo unalokaa, inawezekana waliokuzunguka wote ni wachawi, lakini kwa neno la Mungu tunaweza tukawahamisha na wakaondoka ilo eneo, wawe wanataka au hawataki. Kanisa la Bwana sema amen. Si tulisoma jana, Biblia inasema hiyo nchi yatapika wenyeji wake, yawatoa wenyeji wake. Maana yake kumbe tunaweza kaiambia ardhi watapike, ardhi watoe, ardhi wakatae, na ardhi kawakataa. Na iwe hivyo kwako na nyumba yako na familia yako katika jina la Yesu. Wanaelewa aseme amen. Hasa haya maombi sio maombi ya kistaarabu. Hata kama ni mzee, tafuta tu eneo. Kama unaweza ukakaa hapo hapo ukashika ardhi, shika. Kama unaona panakubana, ili eneo lipo hapa, unaweza ukashika mahali popote. Ninachotaka ni kila mtu akamate ardhi. Tunafanya tendo la imani na udongo wako huo utashika. Kama unaweza ukakaa afu ukashika ardhi, kaa. Kama unaweza ukapiga magoti, utapiga magoti. Kama unaweza ukakaa kabisa chini, kaa. Lakini hakikisha umeshika nini? Ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tushike. Shika tu ardhi yako, ile ile eneo. Ile ile eneo. Ndio Bwana. Inawezekana ziko madhabahu kwenye hiyo ardhi zinazonizuia nisizae, nisifanikiwe, nisipate kazi. Jioni ya leo ninafuta hayo maneno, ninafuta huo uganga, ninafuta huo uchawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, ikiwa umeshikilia baraka zangu, afya yangu, ndoa yangu, watoto wangu, uchumi wangu, leo, leo, leo ninakuamuru ewe ardhi, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Haya, isemeshe ardhi, tamka maneno, ambie, iambie ardhi, kemea uganga, uchawi, usinong'one, tamka, kemea, tamka, kemea. Inawezekana ni biashara zako haziendi, inawezekana ni nyumba unataka kujenga haiendi. Tamka neno, tamka, isemeshe ardhi, semesha tu ardhi, ndio. Karabakorobo sikikiria rikandakakarabakorobo siki rikandakakariabakorobo sanda. Ninaisemesha ardhi hii ya Mbezi, ninaisemesha ardhi hii ya kanisa. Ikiwa kuna uganga ulifanyika, ikiwa kuna uchawi ulifanyika, damu ya Yesu inayonena mema inalipa fidia. Damu ya Yesu ya moto inapita kwenye mipaka. Damu ya Yesu inapita kwenye mipaka. Na ikiwa kuna yeyote anayemiliki hili eneo lakini ana nguvu za giza, ardhi mkatae, ardhi mkatae, ardhi mtapike, ardhi mkatae, ardhi mkatae. Achia hali ya kiroho, achia leo, achia leo, achia hiyo leo, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio tunapeleka moto, tunapeleka moto kule kwenye nyumba yako, tunapeleka moto kule kwenye ardhi uliyojenga, tunapeleka moto wa damu ya Yesu kwenye eneo la biashara. Ikiwa kuna wachawi wanaomiliki hilo eneo, leo ardhi wakatae, leo ardhi watapike. Achia, achia madhabahu zilizojengwa kwenye hii eneo, tunapeleka moto wa damu ya Yesu na kuzifuta hizo madhabahu, hazitakuwa na nguvu tena. Madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, tunapeleka moto wa damu ya Yesu. Asemesha ardhi itapike, ardhi achie, ardhi achie, ardhi itapike. Ndio baraka zako, uchumi wako, afya yako. Inawezekana unaumwa magonjwa, ni ardhi imeshikilia, ardhi imeshikilia. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Inawezekana walichimba kaburi ili kukufukia, hilo kaburi wanaenda kuzikwa wenyewe. Hiyo ardhi iliyoandaliwa kukuzika, wanazikwa waliochimba hilo kaburi kwa damu ya Yesu. Ndio kariabakoriabasaka rikandakokorobosaka Rinda rabokolianda rabasaka. Tunaachilia utiisho mahali hapa. Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako ukiwa unaendelea kuomba. Simama kwa miguu yako ukiwa unaendelea kuomba. Kariabokorobosiki rikandakakarabakoro riandabobosikiki. Sema Bwana Yesu, tunatangaza jioni ya leo. Tamka kwa sauti, Bwana Yesu, tunatangaza jioni ya leo, ardhi itakuwa upande wetu, haitapigana upande wa adui. Kuanzia leo, ewe ardhi, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunatangaza mwaka huu ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka. Chochote kinachotakiwa kuzaliwa tutaenda kuzaa na kuongezeka kwa damu ya Yesu. Tunatangaza shetani hauna uhalali juu ya ardhi hii, maana leo tumeikomboa, tumeitakasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo umeshindwa kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Ndio Bwana. Wangapi wanaamini Mungu amesikia maombi yao jioni ya leo? Neno la Mungu inasema tukiomba tuamini imekuwa. Na nani kwa kutangazia imekuwa katika jina la Yesu. Wangapi jana wamesikia kufunguliwa na kupokea uponyaji? Ninazo shuhuda, kwa sababu ya muda siwezi kutoa hiyo nafasi ya shuhuda, lakini nimepata shuhuda zaidi ya 4 ambazo Mungu amefanya. Hata kama bado hajafanya, amini Bwana amefanya na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Pointi ambayo tulimalizia jana tukasema moja ya sababu ambazo zinaweza kuzuia usizae au usifanikiwe au inaweza kuharibu ulichokizaa, tulisema ni madhabahu za nini? Za familia. Sema madhabahu za familia. Na naamini tuliomba jana, naendelea kuomba pia hata ukiwa nyumbani, na sitarudia tena kwenye ile eneo. Lakini pointi ya 5, kabla tujaingia kwenye ile habari ya uzao wa kiume, andika pointi nyingine: kutokukaa kwenye nafasi yako kunaweza kuzuia usizae au kukaharibu kile vile unavyovizaa. Tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 mstari wa 16, neno la Mungu inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ninachotaka ukione hapa, kuzaa kunategemea position ulio nayo. Kuzaa kunategemea nafasi. Huwezi kuzaa kila mahali. Nawaambiaga watu ni rahisi sana kusema baraka ziko kila mahali. Ukweli baraka ziko kila mahali, lakini si kila mahali pamebeba baraka zako. Inaweza kaa hiyo eneo lina baraka, lakini sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa kwenye kitabu hicho cha Mwanzo, Mungu anamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Manake Mungu alimweka kwenye position, kwenye nafasi ambayo hiyo nafasi alipokaa alitakiwa kulima na kuitunza, na kupitia hiyo nafasi alitakiwa kula, alitakiwa kubarikiwa kwenye nafasi hiyo hiyo. Kwenye kitabu cha Yohana anasema, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake kumbe kuzaa kunategemea nafasi au position. Wanaelewa waseme amen. Swala la kufanikiwa halitegemei tu kuwa na kazi nzuri. Swala la kufanikiwa linategemea uko eneo sahihi. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi na nilimwambiaga Mungu, kazi yako sitaki nifanye kwa kuilemea, maana niwe na hela yangu. Kwa hiyo nilikuwa natamani niwe na hela yangu. Nikienda kanisani na hela yangu. Nafundisha kwaya lakini niwe na nauli yangu. Hasa siku moja nikawa napigana kweli, angalau nipate hela ndio niendelee kumtumikia Mungu.
Kumbe napishana na gari ya mshahara. Kadri nilivyokuwa nafanya kazi kanisani siendi, ndio maisha yakawa mabaya zaidi. Nilikuwa naweza nikafanya kazi toka asubuhi mpaka jioni. Alafu angalia shetani asivyo na akili. Si ndio tuseme ana akili alafu hazina akili nzuri. Muda wa kwenda kanisani ndio wateja wanakuja. Na hela hauna. Kwa hiyo either uchague kwenda kanisani ukose hela au baki kanisani na ni kazini na kanisani usiende. Jibu la rahisi, unaona bora umalizie upate hela afu ndio uende kanisani. Unafanya kazi muda ule wa kwaya mpaka unaisha, kazi haijaisha. Unamaliza kazi, muda wa kwaya umeisha. Sasa angalia kichwa kwa inatokea, unashangaa kompyuta imezima tu ghafla pop. Unawasha washa na wewe, washa washa na wewe. Baadaye unamuita fundi, anakuja kuwasha, kompyuta inawaka nzima, mbona sasa, mbona nzima? Unakuja kuangalia kazi uliyofanya toka asubuhi mpaka jioni, imefutika yote, haionekani. Maana yake mmetoka ngoma draw. Mungu amepata hasara na wewe umepata hasara. Nini ninachotaka kusema? Ukikaa kwenye nafasi yako, baraka zinatakiwa zikufuate, sio wewe uzifuate. Ukiona unakimbizana sana na baraka, maana yake shida sio baraka, shida ni eneo ulilopo, ni mahali sahihi. Ukikaa eneo sahihi, hutumii nguvu. Mwaka 2021 hatutatumia nguvu, tutakaa kwenye nafasi zetu na baraka zitatufuata na mali zitatufuata. Wanaelewa aseme amen. Ukikaa kwenye nafasi yako, haijalishi ni nani anatawala. Ukikaa kwenye position yako, haijalishi kiwango cha elimu ulicho nacho. Mungu anaachilia baraka kwenye eneo. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Uko wapi? Maana alipokula matunda akajificha ili Mungu asimuone. Mungu akaja kwenye lile eneo alilomweka, anamuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa muoni Adamu yuko wapi, alikuwa anajua yuko wapi. Maana Biblia inasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Kila nitakakokwenda Mungu yuko. Maana Mungu alikuwa anaona Adamu yuko wapi. Alichokuwa anamaanisha, wewe si nilikuweka hapa na huwa tunakutanaga hapa, mbona umeondoka hapa? Mimi sio kwamba na shida na huko, hapa hapa ndio tulipokubaliana ukae, umeendeje huko? Maana baraka haziko huko, ziko hapa. Na watu wengi tumetoka kwenye Edeni, tumetoka kwenye position, tumejificha, tunatafuta mali ufichoni. Angalia tunavyohenya. Soma Biblia, tulisoma juzi. Biblia inasema kwa sababu umemsikiliza mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakuwa una kikao duniani. Alafu akamfukuza bustanini, akasema huko kwa jasho utakula siku zote za maisha yako. Wakati kwenye position alikuwa hali kwa jasho. Na adui anawinda watu wengi. Tusikae kwenye nafasi, maana kwenye nafasi ndiko kwenye baraka, kwenye nafasi ndiko kwenye ulinzi, kwenye nafasi ndiko iko neema, kwenye nafasi ndiko liko upendeleo. Wanaelewa aseme amen. Na nani waambie, mtawalaumu wanasiasa mpaka mfe. Usipojua nafasi yako utaendelea kuwalaumu tu. Mfano mtu anasema yaani Magufuli amebana, amebana. Nataka nikwambie kwenye kipindi hiki cha Magufuli kuna watu wamejenga ghorofa. Yaani hiki kipindi kuna watu amebana, amebana, kuna watu wako China sasa hivi wanachukua mzigo. Kipindi hiki hiki wame amebana, amebana. Nani nikwambie, si hatutegemei Magufuli amebana au ameachia. Tunachotegemea ni ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu aliye hai. Ukishuka kwenye eneo, hata kama amebana, vinaachia katika jina la Yesu. Wanaelewa aseme amen. Kuna mtu anasema yaani babangu angenisomesha baba yangu. Kuna watu hawana baba, hawana mama, na wamezaliwa wamekuta kina baba na mama walishakufa, lakini sasa hivi wana title zao mjini. Na hao tusemeje sasa? Mwangalie usoni jirani yako, mwambie pambana na hali yako. Usitingishe ya mwingine. Haleluya. Haya, twende kwenye ajenda ya leo. Andika vita ya uzao wa kiume. Kitabu cha Mwanzo ile ile mlango ule wa pili mstari wa 15 mpaka 17. Unaona Mungu alimuumba mwanamume, alimweka mwanamume kwenye bustani. Ndio alikuwa wa kwanza kuweka kwenye bustani. Lakini ninachotaka ukione pointi ya kwanza, andika mwanaume ameumbwa ili awe kiongozi au mbeba maono wa familia.
Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 11 mstari wa 3, neno la Mungu inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Na kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 22 mpaka 25, neno la Mungu inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kwa unaona ni kama ngazi, anatoka Mungu, anafuata Kristo, anafuata mwanamume, anafuata mwanamke. Kwa kuna ngazi hapa. Biblia inasema kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo hivyo hivyo na mwanaume ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Hasa hapa nataka tudake vizuri, msije mkatafsiri vibaya. Kuwa kichwa haimaanishi uwe dikteta. Kuwa kichwa haimaanishi uwe mbabe. Kuwa kichwa ni maana yake uwe na maono, uwe unaijua kesho ya familia yako, uwe na majibu ya maswali ya familia yako. Mwanaume ukiulizwa na mke wako kesho yenu, uwe na majibu. Mwanaume ukiulizwa kesho ya watoto wako, uwe na majibu. Maana yake unaona kule ambako yamkini mke wako haoni, yamkini watoto wako haoni. Wewe ndio dereva, unaongoza familia. Wewe ni kichwa, maana yake ni dereva. Wanaojua treni wanajua treni inaweza kaa na mabehewa 26, lakini inaongozwa na kichwa hiki kimoja. Maana yake kichwa kinajua kinachoelekea, mabehewa yanafuata. Ikikata kona, behewa linakata kona. Likikata tena kona, behewa inakoka. Likishuka na chini naenda inashuka. Mabehewa yanafuata kichwa. Sasa tujiulize, wanaume wa sasa hivi ni vichwa? Sababu unaweza ukajitutumua, unajua mimi ndio kichwa, mimi ndio kichwa cha familia. Kichwa cha familia kinategemea unayo maono, unayo majibu ya maswali ya familia. Changamoto tulionayo kizazi cha sasa hivi, wanaume wengi na vijana wengi wa kiume hawana majibu ya familia. Kuna vijana sasa hivi wanaoa, hana kazi, hajui kesho, yani yeye mwenyewe hajui kesho yake. Anabeba na mke tena, alafu anazaa tena. Wewe mwenyewe hujui unakoelekea. Unaowabeba unawapeleka wapi? Sasa mikichwa, wewe kichwa mkia. Na adui anachokiwinda ndio hiki. Adui anatamani wanaume tusiwe na maono. Na ndio maana tuna wababa wengi, lakini angalia tabia zao. Ni walevi, hawataki ibada, hawataki, yani wako mbali. Wasichojua ni adui anapiga. Na hii ni vita ya kiroho, sio vita ya kimwili, ni ya kiroho. Na bahati mbaya akina baba hatutaki kumtafuta Mungu. Na Mungu awabariki akina baba mliokuja kwenye semina hii. Na Mungu awakomboe, na Mungu awakumbuke, awatofautishe na akina baba wengine, mkawe vichwa vilivyo bora. Na wanaoamini waseme amen.